Akizungumza na ZBC mara baada ya kutembelea na kukagua barabara ya Mgagadu Kiwani, daraja la Tasini na baadhi ya barabara zilizojengwa kwa ufadhili wa NORAD kwa kutumia nguvu kazi, Ndugu Rajab amesema mfuko wa barabara umetembelea barabara hizo kwa kutokana na kuanza kuharibika, na mfuko umeona ni vyema kuzikagua na kuona ni njia gani kuzinusuru barabara hizo zisiendelee kuharibika licha ya kuwa hazikutengenezwa kwa fedha za mfuko wa barabara.
Barabara zilizojengwa kwa ufadhili wa NORAD, kwa ajili ya kutumia, ambazo zimejengwa kwa taaluma ya kutumia nguvu kazi. Barabara hizo zimetembelewa pamoja na kuwa hazikufanywa kwa kutumia fedha mfuko wa barabara, lakini kutokana na kwamba hivi sasa kidogo zimeanza kuharibika, bodi ya mfuko wa barabara imeona ni vyema kuzitembelea barabara hizo ili kuona wanaweza wakatumia njia gani kuzinusuru zisiendelee kuharibika zaidi.
Naye naibu katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, ndugu Shomari Omar Shomari amesema wizara imeridhishwa na utendaji wa kota ya tatu na kuitaka wizara kwa upande wa Pemba kuongeza jitihada kuhakikisha wanakamilisha kazi ya ujenzi wa barabara ya Mgagadu Kiwani kwa wakati ili kuondoshea shida wananchi.
Wizara imeridhika na utendaji wa kazi iliyofanywa katika kota hii ya tatu ambapo inakaguliwa katika kota ya nne. Tumeridhika na tunataka wenzetu wa Pemba waongeze jitihada ili waweze kukamilisha kazi hususan hii ya Mgagadu Kiwani kwa wakati ili kuweza kuondoshea shida watu wa Mgagadu Kiwani.
Zuena Shaban, ZBC.